Maneno yalikuwa mengi, wamependezana.
Ah, sema kweli yeye amenipendeza zaidi kuliko hata mimi nilivyopendeza yeye. Wema is Wema, Wema jua chuji, Wema is always gonna stay there.
Ikatokea sasa hivi kampigia simu Wemasepetu afu akapokea Whozu. Nini ambacho utamwambia Whozu?
Tamia njoo mwanangu, kuna bonge la track hapa tumalize. Ah, no, sijaacha. Mimi bado ni rubani na ni captain na route zangu nyingi sana zinanihusisha kuja nyumbani pia. So na manage vitu vyote kwa pamoja. Sijawahi kuacha, ile ndo bread and butter. Hatujakuwa kwenye level ya muziki ambayo inaweza katuingizia kipato. Natazama video za Bongo Flava zinaniumiza macho nyingine. Mtu katoa vinyimbo kali video, yani unaona ile kabisa inarudisha nyuma ile audio. Hapo watu hawazingatii zile details. So
Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, mimi jirani yako naitwa Nicky Tozi as usual, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapo kwenye skrini yako anajulikana kama Danson TK. Sasa leo majirani, naomba niwaambie nimepata nafasi ya kukutana na moja ya wasanii wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, ladies and gentlemen. Pembeni yangu yupo my big brother anajulikana kama Danzaki, lakini pia jirani yangu hapa nipo na my brother anaitwa Paso. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Bongo Flava, najua utakuwa tayari ushaelewa hiki ambacho nakizungumza, au sio? So kuna mengi sana kuyajua kupitia wawili hawa, lakini pia kuna ngoma yao mpya imeachia kwa mtandao inafanya vizuri, inajulikana kama Mashallah, najua utakuwa umeisikiliza, au sio? Na lakini pia kama nilivyosema, kuna mengi sana kuyajua kupitia hawa, lakini pia kuna mengi ya kujifunza kupitia Danzak, lakini pia my brother Paso. So kaa chini hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. So kuna mengi ya kuyajua. My brother, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Yanaenda brother.
Okay. Big brother Paso, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzuka mwingi.
Safi kabisa.
Okay. Nilichokinoti kwa haraka haraka kwa Paso ni mpole, lakini brother Danzak ni mtu kama amechangamka na nini, iko hivyo.
Naam. Brother amenizidi uchangamfu.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa najua ndio utakuwa umemzidi uchangamfu na nini.
Ah, kawaida tu. Tunazidiana. Naweza kama kuna vingine labda nimezidi.
Kama vipi?
Okay, kama vipi?
Ah, vipo tu. Sisi kibinadamu tu.
Eleza.
Eh?
Eleza, usiogope.
Hamna, kibinadamu tu. Kuna vitu lazima vinakuwa vimezidiana ya.
Binadamu tulivyoumbwa haya.
Okay, brother Danzak, nianzie kwako. Nilipita kwenye Instagram account yako 2000 na umepost nadhani muda kidogo kwa 2018 ndo mwaka ambao ulirudi rasmi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kwenye kufuatilia nimegundua kuwa Paso hii sio kazi yake ya kwanza kufanya naye, ni kazi almost ya pili kama sikosei sana. Niambie nini ambacho umekiona kwa Paso, lakini pia nini ambacho kilikufanya ukaingia rasmi au ukarudi rasmi mwaka 2018 kwenye muziki huu wa Bongo Flava?
Na kama ni kama miaka 4 na nusu sasa nimerudi, yani 2018 mwishoni ilikuwa. Na kabla hapo nilichukua break muda mrefu sana, sema karibu miaka 7 8 hata sikuingia studio. So kilichonifanya mimi nikarudi kwenye game 2018 ni kuwa niliona kuna upungufu, kuna gap kwenye game ya Bongo Flava. Kuna sound fulani ambayo haipo, ina miss. So nikarudi mimi nikafanya muziki ya Bongo Flava. Ukiwa una kijaribu ku blend, tunaita Afrabian fusion. Una mahadhi fulani ya Kiarabu na Kiswahili, Bongo Flava to mix ile Taarabu fulani, to mix na feelings za Kiarabu ili tuweze kuingia kwenye market ya Waarabu. So since 2018 lengo langu ni Bongo Flava itoke East Africa iende ikateke market ya Middle East. Kuzungumzia Bahrain, Doha, Qatar, Muscat, Dubai, Abu Dhabi, hizi sehemu zote wanapenda sana muziki wetu wa Bongo Flava, ila hatujakuwa tunawapa vitu vya kutosha. So kajaribu sana miaka miwili ya kwanza mambo yalikuwa yanakwenda vizuri sana, lakini miaka miwili iliyopita hii mambo yalisimama kwa sababu ya COVID. Mambo yakarudi kidogo nyuma, usafiri wa anga ukawa na shida, kwa kuja huku mimi ni tabu, kuweza kukamilisha project ikawa kidogo ni ngumu. So all in all kila kitu kinakwenda kwa muda wake, na hapa nashukuru Mungu leo tumeweza kufika tena nyumbani na kuweza kuwafikishia jambo. Niko na mdogo wangu Paso. So tuna jambo letu linaitwa Mubashara, kama hujakutana nalo utakuwa umechelewa kidogo, lakini unawahi. YouTube ipo, ukitazama kwenye Instagram page zetu utakutana nayo. Na ni ngoma yetu ya pili kama unavyosema, yes, tangu tumerekodi na Paso. Ile kuwa ya kwanza ni mwaka jana tuliachia inaitwa Ipo. Ilikuwa changamoto ni hiyo, usafiri wa anga ulikuwa na shida, kwa sikuweza kusafiri kuja kufanya hizi media tours, kufanya kupresent ngoma, kufanya appearance kaonekana. Kwa hatukuweza kumpa nafasi yake Paso. Kwa hiyo hii ni kama reintroduction ya Paso kwenye game ya.
Why Paso?
Ni kijana mmoja ambaye ana talent kubwa sana. Nimeishi naye miaka 4 na nusu sasa hivi, nimemwona talent yake ni kubwa sana. Ana uwezo mkubwa sana, anaimba sana, lakini kubwa zaidi Paso anaandika sana. Na ili tuweze kurudisha Mahadhi ya Bongo Flava na nguvu yake Bongo Flava, inabidi mtu una complete package. Za wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kina Mario mfano ni mwandishi mzuri sana, ni mwimbaji mzuri sana. Na anaweza pia akapiga kodi zake akajiongea biti. So inasaidia kuona kwamba yuko full package Paso. But apart from that, alivyo approach pia jinsi tulivyojuana mwanzo ilikuwa ni ina desturi na discipline sana jinsi alivyo approach. So nimeishi naye, nimeona kwamba muda wake umefika, ameshajifunza mengi, tumeshajifunza mengi pia kutoka kwake na tumeshamjua kiundani na ni mtu aina gani, kwa tunajua kabisa tunampeleka mjini atakwenda direction gani. So sina shaka juu ya Paso. Yeah.
Okay. Muziki ni biashara, lakini kama ambavyo nimekusikia hapo awali, umerudi kufanya muziki, umelenga naweza nikasema umelenga soko lile la Uarabuni, kwenye nchi za Kiarabu na vitu kama hivyo. Hii ina maana kuwa muziki wa Bongo Flava kule hauja penetrate kwa kiasi hicho kushika na nini?
Sio kwa kiwango kikubwa. Unajua kipindi cha hapa katikati, naweza kusema 2018, 19 mpaka 20 ilikuwa tunakuja vizuri sana. Hasa ukizama watu kama kina Mbosso walikuwa wanafanya vizuri, wamepenetrate kwa kiwango kikubwa sana, kina Zuchu. And then unajua kuna kuja ule upepo tunaenda nao, alafu tunakuwa tunasahau wapi tunatakiwa turudi. Kwa hii ya mapiano, hii singeli imefanya watu wametoka kwenye ile track ya Bongo Flava. Of course hatukatai, ni vizuri kufanya vitu tofauti na kufanya vitu ambavyo vinahamasisha. Lakini tumejikuta kama soko tumelipoteza kidogo kule Middle East. Mimi ni mtu ambaye nasafiri, natembea sana, naweza kusema kwa kiwango kikubwa Bongo Flava imedrop nchi za Kiarabu. So I hope hii ngoma mubashara, sababu ni ngoma ambayo itaeleweka sana kule na wengine watarudi tena kwenye track, tutawapelekea Bongo Flava kama Bongo Flava waweze kutukubali tena yani.
Nikikwambia unitajie kwa sababu naamini kuna kwa engo ambayo Brother Danzak ameongelea kuhusiana na hizo nchi, tunaona Mbosso anapiga sana zile nyimbo ambazo nahisi ndo zinasikilizwa sana huko kwenye nchi kama hizo, lakini pia naona kama Zuchu naye anakuja kwenye njia ile na nini. Haudhani kuwepo kwa wasanii ambao wanafanya hivi inaweza ikasaidia kuweka muziki wetu vizuri kwa nchi kama za Kiarabu na nini?
Hii ndio pia na ndio inayosaidia. Ukisikia kama alivyosema bro, hao ndio wanasikika kule. Ndio. Kwa hiyo pia inatusaidia. Na kina sisi tunakuja tena tunaongezea hapo ili mradi tuwe na package kubwa, tufike kwa ukubwa, tufike wengi, ili mradi tupate. Unajua muziki ishakuwa riziki, biashara, tunaangalia biashara zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini ni vizuri pia tukazidi kuongezeka, tukazidi kufanya kazi kwa ukubwa, tukafika maeneo kama haya. Na
Brother Danzak, naamini kuna vijana wanakuangalia, lakini pia kwa interviews ambazo nimewahi kuziona, kusikia zile maneno ya watu kuwa Brother Danzak alikuwa ni pilot akaacha akaingia kwenye muziki. Kuna kijana sasa hivi kwa shule anasema ina maana pilot haulipi na mimi niingie kwenye muziki na vitu kama hivyo. Is it true kuwa uliachana na kazi ya pilot ukaingia kwenye muziki, na why kama kweli ilikuwa hivyo?
No, sijaacha, mimi bado ni rubani na ni captain na route zangu nyingi sana zinanihusisha kuja nyumbani pia. So na manage vitu vyote kwa pamoja. Sijawahi kuacha, ile ndo bread and butter. Hatujakuwa kwenye level ya muziki ambayo inaweza katuingizia kipato cha kuweza kuishi mimi na familia na majukumu mengi. So yeah, bado niko kwenye ajira yangu na nitakuwepo sana tu, lakini tunafanya tunavyofanya, tunaweza tuna manage, tupata time ya kuweza kufanya, kuweka muda wa kufanya muziki. So muziki ni as of now ni side hustle, lakini hopefully in the near future inaweza ikawa ndo main hustle, alafu ukatazama urubani kabla ukatafuta sehemu nyingine ambayo unaweza ufanye kazi sana, uruki sana, unapata muda mwingi zaidi kwenye muziki. Ndio lengo ya.
Baadhi ya wasanii wa muziki wanafanya kwa hapa Tanzania, kabla ya kutoa ngoma wataweka kwanza kiki ili waongelee kwanza, alafu ndo ngoma inakuja. Kwa Danzak ikoje? Naamini kwenye system hiyo.
Tumeshachoka hiyo system sisi, tumeshaichoka, ishatuboa kwa sasa. Fanya kiki ili kazi yako iende, imetuathiri kwa kiwango kikubwa. Imekuwa sasa hivi tunafanya, imekuwa bila kiki kazi haziendi, au imekuwa sasa Bongo Flava muziki au sanaa imekuwa ni kama inasindikiza kiki, imekuwa haina tena nguvu. So ni ushamba, tuacheni, tufanyeni kazi, najua tufanyeni kazi. Mambo ya kulazimisha, kuforce, unajikuta kwamba una disappoint sana watu. Mngekuwa mnafanya kiki alafu unatoa kazi imenyooka, basi iko wazi kabisa kwamba ile bwana, hii kitu ilikuwa inastahili. Na hapo awali ilikuwa inafanyika, mtu anafanya kiki zake moja mbili, lakini akiachia ngoma sote tunakaa. Lakini sasa hivi mnafanya kiki ngoma naachia vile ngoma hatuisikii, tunafuatilia ile kiki muda kama wiki mbili tatu. Na pia ningependa sana kushauri pia media houses, msiwape sana hii nafasi watu ambao wanaendekeza sana kiki alafu hawa deliver.
Unajua kama unafanya kiki alafu unatuletea kazi tutakupa support. But tufanyeni kazi kwa juhudi zaidi, kwa ubora zaidi. Tusichukulie mziki poa, tusichukulie sanaa poa. Tutapoteza hii nafasi iliyobaki ambayo ni ndogo sana. Ukitazama kwenye hili bara zima la Afrika, nafasi yetu imebaki ni ndogo sana. Wa South na wa West Africa na Waarabu wa North Africa kule wa Morocco wameshamaliza. Wanafanya kazi na kazi zao zinakwenda. Hizo kiki ni kitu cha pembeni sana, kitu kidogo sana cha kusukuma hapa na pale tu. So yeah, tujifunze kupitia wengine, tufanye kazi bora. Yeah.
Nadhani vitu gani ambavyo vina miss kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kutaka kufanya kazi bora, kitu ambacho kinatusumbua sana sasa hivi hapa. Mtu bora kazi tu. Mtu anaweza kaingia studio akarekodi leo ngoma, kesho kasikia maisha iachia. Hakuna mikakati, hakuna mipangilio, hakuna kutafuta mixing bora, hapa engineer afanye kazi bora, hakuna kutafuta director ambaye atafanya kwa ubora, hakuna kukaa kuperfect hii nyimbo bwana, hii video bwana, rangi haijakasa. Mimi natazama video za Bongo Flava zinaniumiza macho nyingine. Mtu katoa vinyimbo kali video, yani unaona ile kabisa inarudisha nyuma ile audio. Hapo watu hawazingatii zile details. So tusikurupuke tu perfect kazi zetu. Huwezi kukutana na vitu kama hivyo kwa kina Burna Boy, kina Davido, hawafanyi tu bora kazi. Kama ikitoka mtu ameshamaliza. Hawezi kupata nafasi hata ndogo ya kucriticize bana hapa amefeli. Lakini sisi kazi zetu huku bana, ukiingia kwenye mapage au ma platform yana criticize video, criticize jinsi gani unavyopondwa pondo, kwani vile ambavyo vinaweza vikawa tunaweza tukavi avoid. So tuboreshe kazi zetu kabla ya kutoa, tuwe tuna mikakati, tunapanga target gani nitakwenda, nitapita njia gani na lengo gani kwenye njia gani mipaso leo watu wampokee. Sio tu paso anaipa acha nimrekodi kesho niko chini, toa nyingine, toa ya 13 utatuchosha. So yeah.
Danzak na Paso wanafanya kazi kama group, family au kishikaji na nini?
Family.
Wewe ndiye ambaye unamwandikia Danzak nyimbo?
Bro pia anajua kuandika. Kwa hiyo naweza nikaja na idea tukashare, bwana hapa utafanya hivi, utaandika au unaweza andikaje? Kwa hiyo ndo kama umemsikia mwenyewe anasema. Naweza nikaja na idea full kabisa, nishaandika A mpaka Z. Akaniambia lakini hapa sio hapa. Hii hapana, hii ndio, hii ndio, hii hapana. Unajua? Yeah.
Nimefuatilia nyimbo za Braz hapa ni mapenzi mapenzi sana na nini. Ilishakuja na idea labda ya kufanya nyimbo kuhusiana na maisha. Kwa sababu nakumbuka kuna nyimbo pia ya Corona, kama sikosei ashakuimba kuhusiana na maisha, brother akapindua akataka mapenzi kwa sababu amelenga soko lake la kule Uarabuni na nini.
Na zipo za maisha ambazo kazipenda, zipo ngoma zipo nyingi. Nafikiri watu wakae mkao wa kula, ngoma zipo nyingi kali, idea zote. Tunafanya mziki kwa ujumla. Naam.
Okay, nakumbuka last time ulifanya nyimbo na Nandy, ikafanya vizuri sana. Kuna msanii mwingine ambaye umeshaweka target yako na muangalia sasa hivi baada ya Paso kufanya naye kazi?
Of course ningetamani kufanya kazi na watu wengi sana. At this point of time, ikitokea nafasi, nataka sana kufanya kazi na Marioo kwa sababu namjua Marioo tangu Marioo ameanza mpaka leo. Na pia Rayvanny ni msanii ambaye anani attract sana kwenye style yake ya uimbaji na hustle zake, jinsi gani ana njaa ya kuweza kutoboa international market kwa nguvu. So nasema kwa wasanii upande wa kiume ni hao, na vile vile wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Natamani sana kufanya kazi na Abby Chams au Abigail Chams. She's doing good. And of course watu ambao wako ambao ni wa moto sasa hivi kina Sarafina and Mimi Mars, they're all doing good. So I would love those are a few names to mention, lakini kila kitu unajua muziki wana ni art na huwezi kulazimisha. Sasa ukaingia studio leo wewe ukaingia na Diamond pale na mkashindwa kutoka na kitu kikubwa. Alafu unaweza ukaingia wewe na Paso mkafumua mubashara na ikaenda. So ni chemistry nadhani ile wakati tu sahihi, alafu itakuja itatokea tu, itafika wakati wake.
Okay, that's great. Nimepita kwenye mitandao ya kijamii lakini pia nimepita YouTube, ukiandika jina la Danzak basi utaona kuna picha ya mdada fulani mrembo lazima itokee. Nikasema lazima nimuulize Danzak kama huyu mtu yuko poa na nini. By the way, Wemasepetu hajambo?
Si swali gumu hilo bwana. Nasikia sasa hivi tumuulize Whozu swali hilo. Lakini Wema is my friend and of course back then unajua kama ninavyokuambia kuna story inaweza ikawa mtu akachukulia kiudogo tofauti na ikawa kubwa. Na ile ni mfano haya ambayo iliwahi kutokea. Wema is my friend, I got to be introduced, tumejuana, tumekaa kishikaji, tumelink up a few times, tumejaribu sana kushare mawazo kwenye kazi. So apart from that hakuna kitu cha ziada, lakini of course watu wanatamani kitu fulani labda kitokee and ile story ikaenda ikakuzwa. But all in all I have so much respect for her and I hope ndani hii siku 10 ambazo niko hapa nyumbani naweza nikapata muda kukaa naye chini tu exchange mawili matatu ya.
Maneno yalikuwa mengi, wamependezana.
Ah, sema kweli yeye amenipendeza zaidi yani kuliko hata mimi nilivyopendeza yeye. Wema is Wema, Wema unajua chuji, Wema is always going to stay there. Yeah. Kiniambia mimi if I have to pick top 3 ambao wana inspire wanawake, I would say Wema plays a big role yani. So she's blessed naturally. So yeah.
Haukuwahi kudate na haukuwa ukidate naye?
Hatuja kuwa kimapenzi, tumekuwa rafiki tu, yeah. Yeah.
No, na jinsi unavyojibu, yani unajibu like yani unajua kitu ambacho kinaenda kutokea mbele na nini.
Amna. Sasa kisha ukiona naye nitamuuliza pia swali hilo, kwani yeye pia yuko hapa muda mrefu ambao niko sipo. Labda yeye pengine anaweza kuwa na aspects nyingine, labda uelewa mwingine, lakini kwa ninavyoona sasa hivi yuko kwenye shamra shamra za kuingia kwenye penzi nyingine, which is good yani. Yeah, lakini I'm sure tutaonana and all in all she's my friend yani. Tuishie hapo. Yeah.
Watu hawakukuataki labda kipindi ambacho picha zenu zina trend, video zenu zina trend kwenye mitandao ya kijamii?
Unajua mimi sio mfuatiliaji sana. Naweza niko social media all the time, lakini nakuwa natumia sana muda wangu mwingi kwenye social media kutizama vitu vya maana. Sio mtu ambaye anaweza kukaa kwenye comment kutizama watu wamekuponda vipi, wamekusema nini. Utakuta mimi naweza nikapotea hata comment zangu sijasoma, labda post tatu nne zimepita. Sasa viko vitu vya muhimu ambavyo vinachukua attention yangu. So siko mimi kwenye small time news, kwenye vitu ambavyo vinapotezea muda tu. Ikiwa kuna wakati umerelax unataka kucheka kidogo, unaweza ukapitia pitia. So yeah, I might have seen maybe a few comments, lakini all in all hakuna jambo kubwa sana ambalo kulikuza liwe kiasi hicho yani. Yeah.
Hivi katokea sasa hivi kampigia simu Wema Sepetu afu akapokea Whozu, nini ambacho utamwambia Whozu?
Tamia jo mwanangu, na bonge la track hapa tumalize. Tumalize sote kwa marafiki tu. Hata Whozu pia ni katika wasanii ambao wanaelewa sana muziki wake, style yake is very unique. So kama ni kweli jambo lao linakuwa pamoja basi itakuwa very good. Kama ni kiki tu, I hope ngoma itakuwa kali kuliko kiki. That's the only advice, yeah. Yeah.
Niliona pia baadhi ya comments kwa kipindi kile wanasema kuwa labda Danzak amekuja kwa ajili ya kumtumia Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu ni moja wa dada ambao wanaongelewa sana hapa nyumbani Tanzania na vitu kama hivyo. Hii imekaaje?
Ah, sio kweli, sio kweli. Sababu hiyo story hata kutoka kwa Danzak, kutoka kwangu. Story imetoka kwingine tu, watu wameandika andika na ikaenda media zikaibeba ikafika. So kwa hali moja nyingine imenipa support ya watu wa fans wa Wema. Unajua Wema na fans wake wako very die hard fans, so which is good. Lakini the main thing is Wema herself ameni support sana as a friend kwenye kazi zangu, so I thank her always and I hope we can do something wakati nipo hapa, labda tuka link up tukafanya jambo moja au jingine. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Mimi bwana na familia kabisa. Lakini unajua Waislamu tunaruhusiwa mpaka wanne. Kwa ikitokea inabidi tukamilishe sunna, why not?
Mnaruhusiwa hata wanne, sasa hivi una wangapi?
Hapo acha tuachie hapo hapo. Waweza kukimbiza watu saa hizi.
Okay, imekaa vizuri. Tumefanya kazi na Danzak, tutegemee kazi ya kwako as a solo artist.
Yeah, ndo zinazokuja. Yeah.
Kuna usimamizi, watu ambao wanasimama nyuma wanakusimamia kwenye kazi zako ili uweze kufika sehemu fulani.
Tupo na MMP, Music Masterpiece, na brother hapa Danzak. Yeah.
Danzak, ilishafika time ukafikiria kuanzisha record label yako, ukabeba wasanii wako nyuma?
Iko tayari, iko record label kama anavyosema Paso, MMP Music Masterpiece. Yeah, tuko official na tuko mbioni ku set up studios hapa hapa Mikocheni and tushapata ofisi. So once things are settled down, tutawapa nafasi. Wako vijana wengi ambao wako kwenye reda ambao tumeshatuma demo zao, tumeshaona nao, tumeshawasikiza. So it's about time tuone tu jinsi gani tunaweza tukafanya jambo. Lakini label kama label, kama mnavyojua, it takes time kusema bwana tunamchukua mtu tunampeleka duniani. Paso amekuwa mvumilivu sana. Mungu ajalie aendelee kuwa mvumilivu, aendelee kuwa humble ili tuweze kufanya mengi sana kama familia, na kutakuwa kuna talent nyingi sana ambazo naamini tunaweza tukazileta zikarudisha heshima ya Bongo Flava kama Bongo Flava back on the map on an international scale. Yeah.
That's great mwanangu, hongera sana, lakini pia hongera kwa uvumilivu kwa sababu naamini ni muda mrefu mmekutana, right?
Yeah. Miaka 4.5 ndio.
Mambo anakulamba tu, tulia tulia.
Kawaida. Tushasubiri vitu vingi.
Okay. Nadhani hili swali nisipokuuliza kuna watu wanaweza katua yake nchini Marekani akasema kuwa wasanii wa Tanzania hatupigi kabisa ngoma zetu. Kwa hiyo nchi ambazo umesafiri, wasanii wanapiga ngoma zao.
Mimi nasafiri sana na unapokwenda na interest sana ya nightlife. Napenda sana ku explore nightlife. So nasikia muziki inapigwa. Naweza kusema 90% ya muziki ambayo inapigwa Afrika ni ya wa Nigeria na amapiano.
10% naweza tukapigwa sisi, lakini pia ngoma zinapigwa za kwetu sisi ni ngoma ambazo zimelink na Nigeria au na mapiano. For example, Diamond utasikia ngoma zake ambayo amefanya na Costa, Mario Biatam utaisikia hapa na pale. It's not so much, lakini utaisikia, and that's about it. Unajua, very very difficult kusikia miziki ya watu wengine, lakini kama Middle East, ukiwa Dubai, ukiwa Muscat, ukiwa kwenye maharusi au kuna club ambazo wana mashabiki ambao wanapenda muziki ya kipwani huku, basi utasikia kina Mbosso wanapigwa, utasikia nyimbo kama Hodari, utasikia kama Rayvanny kapigwa anatetema, lakini bado we have a lot of work to do, kwa sababu kitu ambacho kinawasaidia wenzetu wa Nigeria, population yao ni kubwa, alafu wako worldwide, wamemwagika kila sehemu na wanapeana sana support. Kwa Nigeria, mimi nimeingia Dubai mimi mwezi uliopita, ana perform Ruger. Mimi Ruger nishasikia ngoma zake, lakini simjui huyu Ruger. Hata ile jina Ruger, sasa wakati amekuja perform, alianza kuimba, sasa so this is Ruger. Lakini ile club ilikuwa imejaa. I would say 99% ni wa Nigeria. And we are in Dubai. 1% au 2% utakuta labda kuna ngozi ngozi mko tofauti. Kwa hiyo unapeana support. Lakini leo wewe unataka kufanya event yako hapa hapa nyumbani, kupata tu watu kuja kusupport ni shughuli. So I think lazima tuwe na uzalendo kwamba sisi ndo tunataka kufikisha mziki wetu duniani, lakini bila nyinyi mashabiki haiwezekani. So inapokuwa kuna nafasi ya kuweza kutoka kumsupport msanii wako nyumbani na huko nje, huko ma Germany, huko ma Dubai, si ma Asia, wapi, go out there, show support. So without you guys tutakuwa tunatumia nguvu nyingi sana tupate kitu, yeah.
Okay, that's great. Okay, mimi nataka nikupe nafasi my brother. Ngoma inafanya vizuri kwenye social network. Mimi nimekutana nazo kwenye baadhi ya page. Mimi mtu ambaye nafuatilia sana gossip gossip na nini, kwa sababu ndio issue ambazo na deal nao na nijue nani kafanya hiki, kwa sababu nyinyi ni watu maarufu. Tunataka tujue mmekula nini, mmevaa nini, una date na nani, ndio vitu ambavyo mashabiki wanapenda pia. Mubashara anafanya vizuri sasa hivi. Naamini kuna mtu mwingine labda hajapata nafasi ya kuitazama, ningependa kumwambia anaipataje, lakini pia social network zenu, majina yenu na nini, iwe rahisi kwa huyo anatazama.
Okay. Toa ngoma mpya inaitwa Mubashara, ni Danzak featuring Paso. Ukiingia YouTube na platform zote ngoma ipo. Kwa hiyo wapite kote. Mi Instagram na social network zangu zote natumia Paso Music. Yeah.
Okay, that's great. Lakini pia kwa my brother, najua wengi wanamjua Danzak. Yes, okay, my brother, to time. Au unawaambia nini mashabiki ambao wanakutazama? Lakini pia Mubashara imeshatoka. Baada ya Mubashara tutegemee nini? EP, album au kuna nini ambacho kitakuja after?
Yeah. After Mubashara, of course, unajua lazima utazame pia upepo unakwendaje. Huwezi kuharakisha, siwezi kuwa promise watu kwamba, oh, after 2 weeks taachia ngoma. Lakini tuna target yetu sisi end of October. Paso atatoa ngoma yake akiwa yuko solo artist. Kuna nyimbo zake tatu ambazo zimekamilika mpaka video. So tuko kwenye kuchagua as a management. And then pia end of November au early December tutakuachia at least Paso ana ngoma zake mbili kabla mwaka kufunga, na mimi nitafunga mwaka na ngoma nyingine ambayo iko tayari na ni ya moto sana. So it's going to be back to back releases. Kama tulikuwa tulifanya kabla, tutaendelea moto ule ule. Tunasemaga mpaka kiitike. Yeah.
That's great, mpaka kiitike na vitu kama hivyo. Bana, mimi niwashukuru kwa time yenu, lakini pia nadhani nimesikia kile ambacho brothers wamekizungumza kuhusiana na muziki. My brother Danzak, like, Danzak, ili jina linanipa kazi kwenye kupronounce na nini, lakini it's okay. So, lakini pia my brother Paso tutegemee ngoma yake very soon kama solo artist. So kitu ambacho tutakofanya ni kwenda kwenye page zao za Instagram. Brother anatumia Danzak. Whoosh. Lakini pia my brother anatumia Paso, naenda kwenye Instagram ili tuishi zaidi, lakini pia ni kukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu Carrymastory TV ili uendelee kutisha, uendelee kupata mastori ambayo tutakuwa tukusogezea hivi karibuni. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.